Boma Yangu, hiyo mambo ya nyumba ya housing, affordable housing.
Affordable housing.
Wewe unaona ukiwa mkaaji wa Kiamunyi, hiyo nyumba itakusaidia ama itakuwa namna gani?
Hiyo nyumba itanisaidia, na kama itanisaidia itasaidia watoto wangu.
Ehe.
Juu mtoto akiajiriwa hapa Kianyaga hospitali ama kwa county council atapata nyumba kwa bei rahisi.
Well, Kirinyaga County is one of the counties that have joined the Boma Yangu initiative, basing on the fact that the president was just here today and he was launching the Boma Yangu initiative around this town in Kirinyaga County. This is Gichugu constituency where the meeting was happening, and most of the people who are here, I don't know whether they really understand the details about the Boma Yangu initiative, and we shall be asking them a few questions here and there on how they understand the whole Boma Yangu and how they can get the boma. Vipi kijana?
Mi niko poa sana.
Waitwa nani?
Mi naitwa Dennis Wangu.
Wewe ni mkaji wa Kirinyaga?
Mi ni mkaaji wa Kirinyaga.
Ehe. Ongeza sauti tu kiasi.
Naishi huku Kirinyaga. Naishi huku Kirinyaga na nafanya kazi tu huku Kianyaga.
Kianyaga.
Naam.
Well, President amekuwa eneo hili la Kianyaga na leo unaona vile watu wamejaa huku, watu wanapita pita, shughuli ni mingi, governor, senator na kila mtu alikuwa hapa. President kuna mambo alikuwa anakuja kuzindua hapa, mambo ya affordable housing. Huyo mpango wote wa affordable housing unauchukulia vipi?
Hebu niseme mimi sijapata kuhudhuria huko kwenye walikuwa, lakini naona hiyo ni idea mzuri kwa juu at least wa Kenya mtu hatakuwa ati amefinyilika kulipa rent ama nini ya mambo kama hiyo yani.
So itakuwa una save kidogo kidogo na unapata keja yako, unakuwa uko na nyumba.
Naona tu iko sawa. Bana.
So mpango huo wote unaona una manufaa?
Hebu niseme iko na manufaa juu sasa unaona at least mtu hatakuwa ati hata kama uchumi watu wanasema ni baya, at least tunaokolewa side zingine kama kwa manyumba hivi rentals hivyo ya.
Well, tunaendelea kuzungumza na wakazi wa hapa na leo tuko na mzee mwingine hapa atatueleza kutujuza jina lake na kutuambia vile hafla imeendelea. Mzee, uko habari gani?
Mzuri sana.
Jina lako ni nani?
Mi naitwa Andrew Budi Gichovi. Yeah.
Thank you very much. Rais ameweza kukua hapa eneo hili la Kirinyaga na haswa hapa katika town ya Kianyaga. Wewe umeweza kumuona kumsikiza president?
Ndio. Nimekuwa hapo tangu mwanzo mpaka mahali amemalizia.
Kulingana na ujumbe wa president ambao ameletea watu wa Kirinyaga, wewe unaona aje? Umefurahishwa na mambo yale president ameweza kusema hapa ama unaona aje?
Mambo yale ni ya manufaa sana kwa watu ya Kirinyaga na kwa jumla Gichugu. Juu sasa ni maendeleo alikuwa amelete na maendeleo yenyewe ameyataja kulingana na vile mwenyewe ameyapanga. Kwanza ameanza na hizi nyumba wanajenga za nini za kunufaisha nini wananchi baadaye. Alafu kuna hii ameongelelea pia kuhusu kahawa, mambo ya youth na vile wataweza pata nini hasila. Mambo mingi ameongelelea kuhusu vile watu wa hapa Gichugu na Kirinyaga kwa jumla watanufaika.
So kwa jumla unasema president ameweza kuleta mambo ambayo ni ya kunufaisha na mambo yenye kuendeleza mbele eneo hili la Kirinyaga.
Ni kweli kabisa hiyo.
So asante, tumekuwa tukizungumza na mzee hapa ambaye anaendelea kusema kwamba rais ameweza kuzindua na kuwapea wakaaji wa Kirinyaga mambo mengi, na ripoti ambayo hotuba ambayo ameweza kuwaletea inaonyesha kwamba atakuwa anawafanyia mambo hapa na pale na wakaaji wa hapo wamefurahia. Vipi?
Ah, poa poa. Mi niko sawa.
Uko salama?
Niko fiti kabisa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Lewi, huku wananiitaga Mabati.
Mabati. Mbona jina Mabati?
Ni tu ya yani ya ustage, yani juu mi ni msee wa nduthi. So like wananiitaga tu Mabati, wanafurahiaga tu.
Oh.
Wakisikia ni Mabati anawabeba, wanajua safari ni mzuri, iko fine, iko best.
Ehe. Iko fiti kabisa. Very nice. Na nikuulize, President ameweza kukua eneo hili la Kirinyaga leo na ameweza kutoa mambo kadhaa, ameweza kusema mambo ya kahawa, ameweza kutoa mambo ya housing. Wewe kama kijana mdogo, unaona mambo ya housing itakusaidia vipi?
Hiyo stuff tunaonelea iko tu fiti juu watu wengi sana, mtu kama mimi na watu wengi sana by the way, mayouth tu Unapata mjeshi analala nje juu hana za karent, hana za kudish, unaona? Sasa lakini hiyo story ya housing ikikam, unapata msee atakuwa anatafuta do za keroma, hiyo ya housing inakuwa iko baadaye.
Very nice. Na tukiguzia mambo ya kahawa, wewe ni mkulima wa kahawa?
Mi bado nalima kahawa vibaya sana kwanza. Mi nalima kahawa kutoka enzi za kitambo sana.
Well, vile president ameweza kusema that kahawa inaweza toka na 150 mwaka ujao. Hiyo habari unaichukulia vipi?
Wanaweza kuwa wametufanya fiti sana by the way. Kwanza shukran sana Prezo. Juu hiyo ni fikiria poa sana juu tulikuwa down sana hiyo time ya kibokta, lakini tukipata hiyo bei ya wanchwani saa hii, manze maisha itakuwa fine, itakuwa best.
Very nice. Well, tuko katika eneo la Kianyaga pale ambapo president alikuwa anazindua nyumba ambazo ni za affordable housing ama Boma Yangu, na tuko hapa na mkaaji mmoja wa eneo hili ambaye atajitambulisha jina lake na aweza kutuambia vile president ameweza kusema na kama maoni ya president na yake imeweza kuendana. Boss, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jonte, mimi ni mkaaji hapa Kianyaga na ninafurahia kwa vile president amekuwa mahali hapa kwa sababu nimeona president ako na mpango mzuri kwa sisi vijana.
Okay, nikuulize tukiguzia mambo ya affordable housing, nimeona president ameweza kuzindua mahali penye nyumba zitajengwa. Hii project mzima ya affordable housing unaichukuliaje?
Hiyo kitu ninaichukulia kwa furaha sana kwa maana mimi nitasaidika hapo kwa sababu mimi nimezaliwa hapa Kianyaga, mamangu ana shamba. Sasa ninaona hizo nyumba tutapewa sisi vijana wakaaji hapa town na nitakuwa nalipa hiyo nyumba na itakuwa yangu. Sasa niko na furaha sana kwa president, ninamgongea sifa sana kwake. Hizo nyumba zitasaidia sisi vijana sana.
So unasema watu endelea kutozwa ushuru na kuweza kutoa pesa ili tuweze kuendelea kujenga nchi.
Mimi nitasema hapo kwa ushuru, watu watoe ushuru ili tulipe madeni ili nchi ya Kenya ikue mahali Ruto anataka ikue. Na mimi ninaona ya kwamba Kenya itakuwa Kenya mzuri sana. Ushuru acha tutoe, tumekubali kutoa ushuru kwa sababu ni nchi tunatengeneza saa hii.
Wewe ulikuwa kwa huo mkutano?
Mimi nilikuwa kwa hiyo mkutano na nikafurahia sana. Nimefurahia sana pia kwa Anne Waiguru venye wameshikana na Ngirici, nimefurahia sana hapo kwa sababu nimejua Kirinyaga hatuna vita sasa. Hapo nimefurahia sana kabisa.
So Kirinyaga itakuwa na amani.
Kirinyaga itakuwa na amani na maendeleo pia itaonekana Kirinyaga. Hiyo ni lazima. Juu hakuna sasa vita mingi za panga tena.
Thank you very much. Na tukimalizia, kuna haya mambo yanaendelea kuongelelewa bipartisan talks, ambale upande wa opposition unasema that chakula inafaa ipunguzwe kwa sababu watu wanaumia. Wewe unaweza taka kumwambia president aje kuhusu vile gharama ya maisha imeenda juu?
Hapo nitaambia wa Kenya mambo na chakula, kwa sababu sasa unaona Mungu ametubariki na chakula. Tutapatia serikali muda kwanza, tuone vile kutakuwa. Juu chakula saa hii ni mingi, mahindi iko, mbosho ziko. Sasa tutasubiri tu hivyo tuone serikali venye itafanya. Kwa sababu si mapenzi ya Ruto vitu kwenda gharama kwenda juu. Lazima tupolee kwanza ili tuone venye tutatengenezwa na serikali.
Sawa sawa. Kuna hizi bodaboda ambazo president ameweza kusema zitakuja electric. Huo mpango umechukuliaje?
Pia hizo pikipiki kwa vile nimezionelea, hizo pikipiki ni mzuri kwa sababu hiyo pikipiki haikunywi mafuta. Hiyo pikipiki nikiwasha hapa nikipeleka customer Kamogonda, hiyo pesa naweka kwa mfuko bila kupeana kitu kwa mafuta. So hiyo kitu pia naifurahia sana hiyo pikipiki. Hata niko karibu kuinunua hiyo pikipiki. Juu ni mzuri sana. Hata mimi nimefurahia sana hiyo pikipiki.
Juu ya vile gharama ya mafuta imeenda juu na mambo kama hayo.
Gharama ya mafuta juu imepanda. Unaona hata nikiwa na pikipiki mbili, hiyo ya stima na hii ya mafuta, nitakuwa na enjoy sana. Hii ikimaliza charge ya stima nakuja nachukua hii. Na bado nabeba customer zangu. Hiyo pikipiki ya stima iko sawa kabisa.
So na pia kuna hawa viongozi wengine wa hapa mashinani kama kuna kijana senator wetu Murango na kina Gacheri na viongozi wengine ambao wameongea pale katika ile hafla ya president. Wewe unaona kama wameguzia mambo ambayo wameweza kutetea Kirinyaga vile inafaa kwa president?
Hapo nitasema hivi, hapo Murango na hiyo serikali yake, hapo kuongea ukweli hapo ni pangumu. Juu sasa wangekuwa kitu kimoja, si kwenda kupigana pale. Kama hiyo project ya Waiguru alikuwa anasema ni fertilizer iende kila mahali, hiyo ni vizuri sana. Lakini Murango hapo angeshika sistake mkono bana hapo, si kupigana. Sisi tunataka imani hapa ili maendeleo ionekane Kianyaga.
Na kila mkulima afurahie, na tumefurahia sana kwa vile tumeambiwa kahawa hii mwaka tutatolewa na 150. Hapo tumefurahia sana, na ni mimi najua ya kwamba Ruto atafanya hiyo kazi.
Sawa, hiyo iko salama sana. Thank you very much. Kama vile umeweza kusikia, hayo ni maoni tu baadhi ya wakaaji wa hapa. Kuna huyo mkaaji mmoja ambaye anaitwa Jonti na ameweza kuwa akituelezea mambo hayo na kulingana na vile president ameweza kusema. So tunaendelea kuzungumza na watu hapa jijini hili na tutaendelea kuwapea ripoti za hapa na pale. Ni aje boss?
Poa sana.
Wewe ni mkaaji wa Kianyaga.
Eh.
President leo amekuwa hapa na ameweza kuzindua project ya hii project ya Boma Yangu ama affordable housing. Unachukulia je mpango huo wote?
Iko sawa juu watu hapa wataweza saa hadi kukuwa na maisha poa juu hadi rent itakuwa too cheap hivyo.
Very nice. Na naona wewe ni msee mwenye anaendesha bodaboda. President juzi akiwa Madaraka Day hapa kwa our neighboring county ambayo ni Embu County aliweza kuzindua the whole project about mambo ya electric bike ama electric bodaboda. Huo mpango unauchukulia vipi?
Bado iko poa juu sahii venye mafuta iko juu, watu wataweza bado kusave, unapata doo zako jioni na bado life bado inaendelea inakuwa fiti. Juu sahii stima unajua ukilipia pale tokens, bado una charge pikipiki yako usiku, unakuwa poa.
Very nice. Ni hayo tu kwa sasa kutokana na kijana mkurugenzi hapa katika eneo la Kianyaga. Asante sana kiongozi. Well, hii mambo ya affordable housing unaona itasaidiaje?
Hiyo maneno itasaidia especially my youths ambao huko vitongojini vyao wamekazana kukazana, kila mtu akona keja kake mahali, yani hivo. Kwa hivo tukikatwa hiyo pesa na mtu apewe kanyumba kake at least atakuwa ametuokolea bana. Alafu pia si itatupea employment. So hiyo kazi tunaongoja ikam ndo itusaidie sisi kama wenye nchi.
Hapa leo juu ya hii mambo ya Boma Yangu, president amekuwa hapa Kirinyaga na ametengeneza, amesema mambo mingi kuhusu boma, kuhusu mambo ya shule. Wewe ni nini kenye umesikia unaona itakusaidia? Mambo ya kahawa, mambo ya ukulima. Wewe unaona nini itakusaidia kama mtu wa bodaboda?
Maybe tuseme mambo ya ukulima hapo inaweza inua tu juu inaweza improve kila mtu. Kijana, mama, mzee, anybody.
Na nikuulize, unafanya kazi ya bodaboda peke yake ama pia unafanya kazi nyingine?
Mi ni mkulima, bodaboda ni side hustle.
Bodaboda ni side hustle. Kuna biashara nyingine yote unafanya yenye inahusikana na mambo president amefanya, amesema?
Ah, ukulima tu.
Habari ya mzee?
Mzuri sana kabisa.
Ehe, unaitwa nani?
Mimi naitwa James Mushiri.
Ehe, unatoka eneo gani?
Mimi natoka Kimunye.
Kimunye? Ulitoka Kimunye saa ngapi?
Mimi nilitoka Kimunye saa 2 kuja kumuona Ruto.
Ehe. Ruto kenye vile amekuwa hapa, ile maneno yenye alikuwa amesema pale umesikia iko namna gani?
Maneno yenye Ruto amesema iko na manufaa sana kwa juu. Ameongea maneno ya fertilizer, maneno ya kutengeneza barabara, hospitali na shule pia. Ameongea juu ya shule ingine iko hapa juu inaitwa ya TVET. Ameongea maneno ya TVET.
Well, nikuulize, kuna history amefungua pale, amelaunch inaitwa Boma Yangu.
Boma ya
Boma Yangu, hiyo mambo ya nyumba ya housing, affordable housing.
affordable housing.
Wewe unaona ukiwa mkaaji wa Kimunye, hiyo nyumba itakusaidia ama itakuwa namna gani?
Hiyo nyumba itanisaidia na kama itanisaidia itasaidia watoto wangu.
Ehe.
Juu mtoto akiajiriwa hapa Kianyaga hospitali ama kwa county council atapata nyumba kwa bei rahisi.
Naona watu wanapewa chakula hapa nyuma. Wewe umepata chakula?
Mimi sijapata.
Nikuulize, chakula nani alikuwa anapewa?
Chakula inapewa kila mtu na Waiguru.
Oh, Waiguru ndo amepeana chakula.
Waiguru ndiye ametupatia unga.
Kwa sababu governor pia ame make speech, governor Waiguru, governor mwenye anajituma sana hapa Kirinyaga. Nikuulize, umeona kama ameongelea maneno ambayo inaguza mambo ya Kirinyaga?
Ameongea maneno mambo inauza Kirinyaga, ndio ameongea maneno ya hospitali, shule na ukulima.
Ehe. Oh. Pia kuna huyu kijana mwingine tulimchagua anaitwa Senator Murango mwenye anaongelelea mambo ya kahawa. Mambo ambayo ameongelelea, umeona kama amefikisha point vile wewe ulimchagua vile ulikuwa na expect, ako sawa ama ako namna gani?
Senator Murango ile point muhimu ameongea, amesema hiyo fertilizer iletwe kwa, kama ni kahawa iletwe kwa nini, kwa factory ya kahawa. Ndio nini ifikie mkulima haraka haraka. Juu ikiweko kwa nini, kwa godown itakaa sana huko bila kufikia mkulima.
Hatuna mvua yetu ya kungonja.
Ehe. Sawa.
Sasa tungesema vyenye Mlango amesema hiyo fertilizer iwe kiletwa kwa factory, nikienda kuuza kahawa nachukua fertilizer naenda naweka kahawa hata kama ni majani.
Niko poa.
Wewe umepata unga?
Yes.
Unasikiaje?
Nasikia poa.
Nani amepeana unga?
Anne Waiguru. Hi.
Anne Waiguru. Well, juu leo ni nyumba zilikuwa zinafunguliwa. Wewe unaelewa nini kuhusu hiyo mambo ya nyumba?
Zitakuwa beneficial kwa watu.
Umepatiwa wewe kulingana na vile ulikuwa na expect president kenye speech yenye amepeana ilikuwa imekufurahisha ama imemeet expectations zako?
Kwanza sekta ya education juu sekta ya education about KMTC na TVET institution.